Wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislamu, dua hii nitakayokupa leo unatakiwa uisome siku ya Ashura. Inapofika siku ya Ashura, wakati wowote, iwe ni baada ya dhuhuri, iwe baada ya asiri au iwe ni asubuhi, lakini ikiingia siku ya Ashura, basi fuatana na mimi dua hii inshallah, isome siku ya Ashura. Kisha ukishamaliza kuisoma dua hii, omba shida zako zote kwa Allah siku ile ya Ashura, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukubalia dua zako inshallah. Dua hii usiache kuisoma siku ya Ashura. Dua yenyewe inasema: hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, 70 marra. Hii utaisoma mara 70. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hii utaisoma mara 70. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hii utaisoma mara 70. Ukimaliza kusoma mara hii mara 70, soma dua hii: subhanallah mil al-mizan wa muntaha al-ilmi wa mablagha ar-ridha. Subhanallah mil al-mizan wa muntaha al-ilmi wa mablagha ar-ridha. Subhanallah mil al-mizan wa muntaha al-ilmi wa mablagha ar-ridha. Nimekuchukulia kipande tu cha hii dua kwa sababu hii dua ni refu, lakini ukisoma kipande hichi tu ni kizuri. Kwa hiyo utasoma ile hasbi Allah mara 70, hii utaisoma mara 7. Hii subhanallah mil al-mizan wa muntaha al-ilmi wa mablagha ar-ridha, hii utaisoma mara 7. Hii hasbi Allah ya mwanzo utasoma mara 70, hii ya pili utasoma mara 7. Kisha ukishamaliza mara hizo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 7 mara, utamswalia Mtume mara 7. Kwa ukishamaliza kusoma dua hizo mara 7, ya kwanza mara 70, alafu ya pili utasoma mara 7, alafu utamswalia Mtume Muhammad mara 7. Ukimaliza kumswalia Mtume mara 7, thumma taqra'u al-ikhlas, kisha utasoma qul huwallahu ahad mara 1000 siku ya Ashura. Ukimaliza hayo yote utasoma sura al-Ikhlas mara 1000. Kisha wa ayatul kursiyu ma'al basmalati, utasoma ayatul kursiyu pamoja na bismillahi mara 360. Ayatul kursiyu ikiwa na bismillah, yani unaanza bismillahir rahmanir rahim, alafu unasoma ayatul kursiyu mara 350, 360. Mwenyezi Mungu inshallah atajalia khairi, itakuwa ni makbula inda Allah. Ukifanya hivyo siku ya Ashura, basi fadhila kama hizi ndizo utakazopata. Hii ya kwanza dua hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hii utasoma mara 70, alafu subhanallah mil al-mizan wa muntahi al-ilmi wa mablagha ar-ridha. Hii utasoma mara 7. Kisha utamswalia Mtume mara 7, kisha utasoma ayat kursiyu mara kisha utasoma ikhlasi mara 1000. Kisha mwisho utasoma ayat kursiyu mara 360. Siku ya Ashura hii ndio unatakiwa usome. Ukimaliza kusoma dua hizi inshallah, omba shida zako zote kwa Allah, muombe Mwenyezi Mungu akutatulie matatizo yako, akaondoshee maradhi yako, na utapata ujira mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kusubscribe hapo chini pamoja na kufuatilia darasa zangu ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Faida kama hizi ziko nyingi zinakuja, mpe mwenzako, share, comment hapo chini. Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Tukutane katika parti zinazokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.